Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Daktari James Bamwesa. Nilitaka leo nikupatie salamu yangu kuhusu kupenda kazi. Na zaidi sana nizungumze na vijana, lakini pia nizungumze na wenzangu watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, tusome Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10. Soma kwa Kiswahili. Nasoma Biblia yangu kwa Kiingereza, nasema ni Ecclesiastes chapter 9 verse 10. Whatsoever your hands find to do, do it with might. For there is no work, no device, no knowledge, no wisdom in Sheol where you're going. Ukisoma kwa Kiswahili itakwambia kazi yote ambayo mikono yako inapata kufanya leo, fanya hayo kwa nguvu yote, kwa nguvu I mean. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mchungaji haimaanishi automatically kanisa kukulipa wewe. Kuwa mtumishi wa Mungu haimaanishi ya kwamba wewe ndo unapaswa kugabuliwa wala kulishwa na kanisa. Na hii inaharibisha sana na kudharaulisha huduma yetu, na pia inafanya tusifikie kile Mungu ametuitia kuishi. Mtumishi wa Mungu anapaswa kutumika. Vile vile vijana wengi wanapenda kuvaa vizuri, unapenda kuwa na simu nzuri, unataka hata kuoa, unapenda kujenga, unataka kutembelea magari, lakini je, unapenda kazi? Wengi shida inatuua ni kwamba tunapenda sote tuwe na makazi mazuri mazuri. Tunasahau ya kwamba wale wenye kuwa na makazi mazuri leo walianza kusumbuka. Mara nyingi ninawapatiaka mfano. Nilipoanza maisha na mke wangu Mama Joyce Mimai Bamwesa, tulianza kuwa nalala chini. Tulikuwa tunalala kwa kirago. Tulikuwa na kamatres kadogo kadogo maisha ilipopanda kidogo. Lakini kwa neema ya Mungu leo tunaweza kuwa miongoni mwa wale wanaosaidia mayatima na wajane kupata vitanda ama mattress wanaweza kulalia. Ni kusema nini? Penda kazi, kijana unayenisikiliza. Hapana kuchagua kazi. Biblia iko wazi inasema kile kyote kenye mikono yako inapata neema ya kuifanya, uifanye kwa bidii. Na nimalizie na kukukumbusha ya kwamba Biblia inasema kile kenye unaweza kufanya leo usiache ukifanye kesho, kifanye leo. Bwana Yesu asifiwe. Toa upuuzi, toa pepo ya udhaifu, toa pepo ya kuchagua kazi. Mchagua jembe si mlimaji. Kazi unafanya kama ni kuchuruza maji, churuza. Pesa utakazozipata hazitaandikwa kazi uliyofanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tupende kazi, tupende kazi pamoja na kuchunga kondoo. Unajua ni baraka gani wakati unachunga watu na wale watu pia unawapatia na chakula, yani unawapatia maneno ya Mungu na unawabariki kivitu. Bwana tusaidie. Na nikukumbushe katika principles za leadership ninazozifunza kila mara ni kwamba mtu anavuna kile kenye alipanda. Wakati yenye unafunza mtu, unamlisha kondoo, unampatia na chakula ya kimwili, miaka inayokuja naye atakapobarikiwa ndipo utavuna, maana umepanda roho ya utoaji ndani mwake. Niliona mwenzetu mchungaji mmoja huko Kenya amefunga kanisa na kufukuza watu sababu hawajaleta sadaka. Je, huyo baba alikuwa kwanza na roho ya kuwa anapatia wale watu? Au wengi ni wale mtu anakuja analia njaa nini, unamwambia Mungu atakubariki, tena unamfyonza na sadaka. Kanisa zinashindwa kuendelea sababu kwanza ya sisi viongozi kushindwa kupenda kazi. Tunatarajia kila kitu kitoke mikono ya watumishi. Vijana wengi wanaharibika sababu ya kutokupenda kazi. Watu wanapenda wakulie chini. Bwana tuwezeshe, Bwana tusaidie. Mungu alimpatia Adamu shamba ili afanye nini? Apate kuitunza, ailime, atumike. Angalisho, sababu ya Adamu kutokukuwa makini kwa kazi aliyoipewa ya kutumika, ya kuilinda, ndio maana nyoka ilikutanana na Eva. Mimi na wewe tubaki tunajiswali alafu nikuache, sababu ni salamu tu. Nyoka ilimkuta Eva wapi? Ni kusema nyoka ilikuta Eva kwenye Adamu hakukuwa. Wakati Adamu alipewa kazi ya kuchunga na kutengeneza shamba na kila kilichomo. Bwana tuwezeshe, tupatie roho ya kupenda kazi. Bwana atubariki kwa jina la Yesu. Amen.